Nisiseme? Niseme nisiseme? Wananchi wetu wa Lupembe na jimbo zima hili, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Hebu tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Lupembe oye! Lupembe oye! Wote mnafahamu sana watu wa Lupembe hii, kwa miaka yote tumelia sana kuhusu barabara hii kuanza ujenzi wa lami. Uongo kweli jamani? Na mimi mbunge, rais alivyokuja pale Wanginyi mwaka 2020, nilimwambia Mheshimiwa Rais, tunashukuru akiwa makamu rais wakati ule, tunashukuru umekuja kipindi hiki wakati wa vumbi, na wewe umeona hii barabara. Alipokuwa pale Mtwango, nimemwambia tena jambo hili. Nimekwenda bungeni, nimempinga mpaka bajeti ya serikali kwa ajili ya barabara ya kuja Lupembe. Rais wetu ni msikivu sana. Kwa mara ya kwanza juzi tarehe 12, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TANROADS makao makuu wametangaza tenda kwa mara ya kwanza kuanza ujenzi wa lami kuja Lupembe. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tenda imeshatangazwa rasmi. Lakini wako watu Tomaso, wakinywa lita moja mbili watie hiyo ni siasa tu. Sasa mimi nawauliza swali, kama ujenzi wa barabara unaanza na kutangaza tenda, si ndio? Na haijawahi kutangazwa tangu nchi imeumbwa, si ndio? Ndio imetangazwa kwa mara ya kwanza, iko mtandaoni, si ndio? Hivi hiyo ni siasa ama ni kutekeleza ahadi ya serikali? Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Meneja wa TANROADS yuko hapa. Na mimi wameniandikia barua kwa msitizo kuniambia matukio ambayo watafanya kwenye ujenzi wa hii barabara. Na nikaona kwa sababu hii barabara imetoka kwa watu wa TANROADS, na wao waje hapo waseme ili wananchi muwasikie. Na watu Lupembe wenyewe msisahau, waziri alikuja hapa, si ndio? Alisema ametumwa na rais, uongo kweli? Na alimwambia rais amemtuma atangaze barabara, uongo kweli? Sasa ametangaza, mtasemaje sio kweli? Najua nyinyi hamna shida. Nyinyi hamna shida. Wale wenye shida tuwaombee kidogo. Lupembe oye! Na mimi na wasiwasi watu wa Lupembe, kuna watu hawataki barabara ijengwe. Uongo kweli? Yaani watu kama wanachukia hivi. Yaani mimi nahangaikia kujenga barabara, kuna watu wanahangaika kupinga barabara isijengwe. Lupembe oye! Mimi sifahamu kama wanakaa barazani. Ila nafahamu wanakaa mbali huko. Sijui kama ni watu wa barazani, mimi sifahamu. Ninachosema watu wa Lupembe, tumekuwa na tabia ya watu wengi waongo na wapotoshaji, tuwakatae. Mambo ya kudanganya watu, kutunga mambo ya uongo. Kuna watu humu wanaongea mambo kama wao wanafanyia kazi Ikulu. Wanaokota habari mtaani, watu nazo habari maalum. Habari maalum za wapi? Suruali fupi iko hapa, habari maalum za wapi? Lupembe oye! Mimi mbunge wenu wa Lupembe, nataka niwaambie, hakuna mradi wa Lupembe hamtapata mimi nikiwa mbunge. Na ninafuatilia kila ofisi. Nataka mniamini, sawa sawa? Labda mtu kama na jambo lake lingine, lakini kwenye kazi ya kuwafanyia wananchi wa Lupembe nimejitoa kwa ajili yenu. Sasa meneja wa TANROADS, hebu tuambie mchakato, wananchi wakusikie wewe kuhusu tenda barabara hii ikoje. Karibu sana.
Wanalupembe hoye! Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi ningeomba itifaki izingatiwe, maana sitaweza kuwatambua wote kwa pamoja. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kwa kweli mbunge wetu ni msaada mkubwa sana.
Kama mnavyofahamu, barabara hii imepitia changamoto nyingi sana. Ilifanyiwa usanifu mwaka 2014 16 kama sikosei, 14.
14.
Na baada ya kufanya usanifu, kwa kawaida huwa tunapeleka maombi ya ujenzi, lakini haikuwahi kupatiwa pesa. Ilikuwa inatengewa tu kwenye bajeti, lakini hela ya ujenzi kamili ilikuwa haiwezi kupatikana. Lakini kwa juhudi za mbunge kwa kuweza kufuatilia huko juu, mnamo tarehe 12, napenda kuthibitisha hilo kwa sababu nabii huwa hakubariki kwao, ni kwamba tenda ilitangazwa tarehe 12 mwezi huu, na mchakato wa kuja kutembelea wakandarasi, make tukitangaza wakandarasi wa dunia nzima, kwa sababu ni mradi mkubwa wa dunia nzima wanaona, alafu wanakuja kutembelea mradi kujua bidhaa za ukandarasi zinapatikana wapi, material na nini, na barabara imekaeje, ili waweze kujaza tenda. Sasa tarehe 25 Jumanne ijayo wakandarasi hao watakuja kwetu, pia tutatembelea kutoka barabara hii inajengwa kwanza, kipande cha kwanza. Barabara hii imegawanyika katika sehemu tatu. Kwa hiyo kipande cha kwanza kinaanzia Kibena pale Stop Lupembe mpaka Kidegembye, kilomita 41.95. Sasa mchakato ndo unaanzia hapo. Kwa hiyo tutatembelea kipande kile mpaka Kidegembye ili kuwaruhusu tuwaeleze changamoto za mradi, materials zinapatikanaje, ili waende wakajaze tenda kadri inavyo iweze watujengee barabara yetu bora. Tutaonyesha kulingana na usanifu ulivyofanyika ubora tunaohitaji. Kwa hiyo wenyewe watabidi zile tenda, watajaza tenda kulingana na ule ubora tunaohitaji. Kwa hiyo tenda hii wale wanatakiwa kurejesha zile tenda au zile zabuni tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka huu. Baada ya kuzikusanya, sasa sisi tutaendelea na michakato ile ya kuzichambua zile tenda ili tumpate mkandarasi mzuri wa ujenzi wa barabara hii na kulingana na changamoto za mkoa wetu. Naomba kuwasilisha pia. Sasa samahani, ningeenda kuongeza kidogo. Pia kuna tulifanya usanifu, wakati tulifanya usanifu huu ulifanyika muda mrefu sana. Kuna issue za uthamini kwenye kipande kile tunatakiwa kuhuisha kwa sababu ilifanyika muda mrefu. Tunatakiwa tuhuishwe zile taarifa kwa sababu kama tulichokuwa tunaongelea hapa, barabara haiwezi kujengwa bila kupata approval ya upatikanaji wa fedha. Sasa tumeshapata approval ya upatikanaji wa fedha, hata mthamini mkuu wa serikali huwa anasubiria hiyo. Hatuwezi kupeleka taarifa kule, anatuzuia, anasema hii mpaka tupate approval ya upatikanaji wa pesa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumepata approval ya upatikanaji wa pesa, sasa tunaenda kuhuisha ile tathmini iliyofanyika kwa watu watakaozulika na mradi kwenye korido ile ya barabara. Tunaanza nayo wiki ijayo ili tuweze kuwasilisha ile jedwali la fidia kwa mthamini mkuu wa serikali ili tuweze kupata, akisha approve sasa tutaanza mchakato wa kufanya verification na kuwalipa wale walioathirika ili waweze kuondoka kwenye eneo lile ili tufanye ujenzi. Nashukuru kuwasilisha.
Makofi mengi sana kwake. Injinia, naomba ukae, umeeleza vizuri. Jamani, mtawawia radhi, mainjinia wao ni wataalamu wa mahesabu na namba. Haya mambo ya kuhutubia hutubia watu haya, injinia akiona watu wengi hivi kidogo hapendi sana. Wao ni watu wa barabara. Makofi mengi sana kwao. Hayo ni maelezo ya serikali. Sawa sawa jamani, kwamba hiyo barabara sasa imeshatangazwa rasmi, wakandarasi wote, sababu ni tenda kubwa, ameshawaambia, na mimi barua ninayo hapa na nakala kwa mkuu wa mkoa. Tarehe 25 wiki ijayo, makandarasi wa ujenzi wa hii barabara watakuja kuona material, kokoto wataweka wapi kwa ajili ya ujenzi, maji watapata wapi na kila kitu, ili wajaze tenda kama alivyosema. Baada ya hapo ateuliwe mkandarasi mmoja, kazi ianze. Ndugu zangu, hatua hii kwa hii barabara haijawahi kufikiwa. Uongo kweli ndugu zangu?
Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametukumbuka watu wa Lupembe kwa mara ya kwanza, tumpigie makofi mengi sana. Najua nchi yetu barabara ziko nyingi zinazoombwa serikalini. Kila mbunge nalia barabara. Sisi kupata kuanza ujenzi wa kilomita 41 sio jambo dogo. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais. Kazi nitakayokuwa nayo mimi mbunge wenu baada ya kupata kipande kile cha kwanza ni kuomba kipande cha pili kianzie Lupembe kwenda mjini. Sawa sawa jamani. Lupembe oye! Na kazi hiyo ninaiweza kwa sababu nilikopata kilomita 41 na kujua. Makofi mengi sana kwangu.
Baada ya kusema maneno hayo, nimesikiliza maoni yenu, wengi zilikuwa ni shukurani, zilikuwa ni pongezi.
Barabara hii ikishatengenezwa, la kwanza itakomboa watu kiuchumi, kwa sababu mali zao nyingi, yani za mabidhaa za bidhaa, kwa mfano nanasi, parachichi na vitu vingine, vikichukuliwa vinachukua muda mrefu na gari inaharibika njiani kiasi kwamba havifiki kwa wakati.
Asanteni sana, naomba niwatakie heri, mbaki kwa amani, tukutane wakati mwingine. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Kwa msingi huo biashara inakuwa chini na ikifika kule thamani unapungua. Lakini cha pili, gharama za usafiri zitakuwa chini, watu watakuwa na wakati wote wa kuondoka na kwenda sehemu nyingine.
Lupembe oye! Mheshimiwa Mbunge, kuna wenzetu wameandaa zawadi hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani.
Hata kwa majina, aha.
Kwa majina naitwa Felista Mwiche. Tutaipokea vizuri kwa sababu tukitoka mjini huwa tunalala barabarani, barabara ni chafu. Pia tutashukuru sana kwa sababu kuna chai zetu nyingine zinakuwa zinaungua njiani, kwa hiyo hela zetu hazifiki, wanasema tusubirie kwa sababu ziliharibikia njiani. Utakuwa vizuri kwa sababu gani? Wengi tunashindwa kuwa na maendeleo kwa sababu ya vitu, barabara zetu zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumeagiza hata vitu kule ili tuje tufanye biashara huku vinaharibikia njiani.
Na ujenzi wa barabara utatupelekea vijana kupambana na kazi, kwa sababu kwa sasa hatuwezi kupambana na kazi, kwa sababu kwa mfano kwa upande wa chai, vijana ni kweli baadhi yetu tumechuma sana chai na tumekuja kunyong'onyezwa baada ya kuona baadhi ya viwanda vinafungwa. Baada ya upelekaji wa chai unakuwa mgumu kwa sababu barabara inakuwa imeharibika, na kingine barabara ikiwa imeharibika, kwa mfano chai wanachukua leo, unaona kiwandani inachelewa kufika, na ikishachelewa kufika ndio hivyo tena inapelekea watu kupata hela kwa shida, kwa sababu ikichelewa kufika na ndivyo kule fedha zitakavyochelewa kuja. Kwa hiyo utengenezaji wa barabara utapelekea sisi kufanikisha baadhi ya mambo kwa urahisi zaidi.
Mmepokeaje kauli ya mbunge aliyowaletea hapa kwamba tayari tenda imeshatangazwa?
Kauli yake tumeipokea vizuri na pia tunampongeza. Kiachana na hayo, tunaomba Mungu asimame upande wake ili atimize hilo jambo kwa wakati. Kwa upande wa parachichi ndiyo tunaweza tukaongeza thamani, kwa sababu parachichi walio wengi waliopanda parachichi kwa uchukuaji wa sasa, parachichi ni kweli zinaenda, lakini zinaenda kwa kiwango kidogo.
Jogoo hoye! Mheshimiwa Mbunge oye! Chifu wa Wabena wakili msomi Mheshimiwa Swale oye! Asante sana.
Endapo barabara itajengwa, itakuwa ya lami na itakuwa ina viwango bora, itapelekea watu wengi kufanya biashara ya parachichi ikakaa vizuri, kwa sababu ni wengi wamepanda parachichi na wanakosa, kuna wakati wanakosa kupata ile fedha kwa haraka, kwa sababu wanakuwa wanachambua, wanaambiwa wachume, mwisho wa siku wanazichambua.
Lupembe oye! Lupembe oye! Kakangu Magas na wanawake wote. Mzee Magas, naomba nimshukuru mama kwa niaba yako. Nimeomba kibali kwa blaza, asante sana. Lupembe oye!
Ila ikishajengwa barabara, hiyo nguvu ya kuchambua haitakuwepo, kwa sababu ni wengi watakuja kwa ajili ya kuchukua parachichi, chai na kila aina ya zao Lupembe.
Lupembe oye! Wanawake safi! Mama Makasi, boka soboka!